Mashine nne na kuvipa vikundi vya hapa Dar es Salaam. Lakini walipokuja meya wa jiji na madiwani walipotembelea vile vikundi, meya alituahidi kwamba kama mashine hizi zitafanya kazi vizuri, mwaka huu wangetaka vikundi 100 vipate mashine hizi. Katika kuangalia hiyo fursa, sisi tumekwenda kutafuta masoko, na tukimaliza kazi hii tutaomba viongozi wa serikali. Tumeshakwenda feri pale ambapo wanatumia mkaa mwingi, tumeongea na viongozi wa soko pale, tumekubaliana mamalishe wote tutawagaia majiko banifu bure na kuingia nao mkataba watumie mkaa mbadala badala ya mkaa wa miti. Tayari tutakuwa tumeshatengeneza soko kubwa la vikundi ambavyo jiji litavifadhili kukopesha mashine ambazo watazinunua kwetu, na hiyo jiji watakuwa na uhakika wa kupata marejesho kwa kupitia mauzo ya mkaa huo.
Hebu niambie, kwa hiyo jiji wame confirm kwamba mtambo wako unaweza kuzalisha,
Na tuna vikundi vinne tayari jiji wameshavilipia mashine na zinafanya kazi.
wameshatoa mrejesho kwamba mashine ile na ile mkaa unaotoka pale unaleta tija.
Ndiyo, tayari kuna mrejesho huo, na tutakuonyesha mheshimiwa, uone mkaa unavyowaka. Tatizo lililopo ni kubadili mindset za watu, kwa sababu swala la mkaa ni swala la kubadili tabia za kiasili.
Umetumia njia gani kuwaambia Watanzania kwamba teknolojia yako sasa inafanya kazi na ni
Tunatumia sana YouTube, tunatumia sana redio, tunatumia hivi sasa. Ukiguga ukiandika neno mkaa katika majina 10 yatakayokuja, jina letu kuja na kushoka litatokea. Lakini tuna tatizo kwenye tumbaku, ambapo kilio chetu kikubwa ni kauli za serikali. Tayari mtambo wetu umefanya kazi vizuri, makampuni ya tumbaku yanafahamu hivyo. Tumefanya kazi na taasisi ya serikali inayofanya research ya masuala ya tumbaku TORITA, wametoa majibu mazuri. Mkuu wetu wa mkoa wa Tabora Azze Mwangi anahangaika kila siku kupanda miti, lakini ukipanda mti leo, wakati mtu anakata mti wenye miaka 20 30 kwa ajili ya kukaushia tumbaku, vitu viwili haviendani. Kwa hiyo sisi tuna kauli mbiu yetu kwamba kwanza miji mikubwa ikijitosheleza kwa kuzalisha mkaa wake, kwa sababu kama Dar es Salaam nilipokaa na viongozi wa jiji walituambia kwamba Dar es Salaam inazalisha tani 6,000 za takataka.
Huo mkaa uliozalishwa uko
Tunao mkaa mwingi,
nikaona
huu mkaa tumeutoa Tabora, tunao mkaa mwingi na tayari hapa hadi muda huu tumeshauza karibia tani 2. Mkaa ni huu ambao huu tumeuzalisha kutokana na maganda ya karanga Tabora. Mkaa wetu tunasema kuja na kushoka, mkaa bila shoka. Sisi ni rafiki wa mazingira. Hiyo ni kilo 5, kilo moja ina uwezo ukiwasha katika jiko kurani kwa masaa 4 bila kuzima. Hiyo ni kilo 5, shilingi 5,000.
Na anaweza kutumia kwa muda gani?
Inategemea na familia. Familia ambayo inatumia let's say mkaa wa shilingi 5,000, wakitumia mkaa huu watatumia mkaa wa shilingi 2,000. Na majibu haya tumefanya kazi pia na NEMC. Tunapata changamoto nyingi. Changamoto zingine zinatoka kwa watendaji wa ngazi za chini za serikali. Wengine wamefikia wanakuta kiwanda kinazalisha mkaa kutokana na takataka, wanatuambia twende NEMC tukapate kibali cha kuzalisha mkaa.
Kesi wako hapa wanasikia.
Tunayo barua aliyotuandikia waziri anayehusika na tayari tunavyo vibali hivyo.
Yuko hapa.
Waziri alituandikia barua ya watendaji wa chini hawaelewi ukubwa wa tatizo
Kwa hiyo hakuna shida ya vibali. Nashukuru sana kwa
kwenye tumbaku.
Akuchoka inatosha bana. Tutafukuzisha kazi hapa.